Wa amma ismullahi as-sadiq, katika majina ya Allah as-sadiq, mkweli. Faqad warada fi ayatin wahidatin min kitabillahi azza wa jalla, wa hiya qawluhu ta'ala wa 'ala alladhina hadu harramna kulla dhi dhufur. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu kile alichoharamishia Mayahudi, asema na kwa wale waliofuata dini ya Kiyahudi tumewaharamishia kila mwenye kucha, kila dhi dhufur. Wa min al-baqari wal-ghanami harramna alayhim shuhumahuma, na katika ng'ombe na kondoo na mbuzi tumewaharamishia mafuta yao. Wana tabu mpaka leo hao Mayahudi, apata tabu hawa wakila nyama mpaka waichonge watoe yale mafuta, wafuata chonga pata yale manyama peke yake, ile nyekundu ile, hii haifai kula. Wewe ukimwona apata tabu. Kwa nini? Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Illa ma hamala dhuhuruhuma au alhawaya au makhtalata bi'azm. Kwa tumewaharamishia mafuta yao isipokuwa ile iliyobeba migongo yao, yani ile mafuta yaliyo katika migongo yao, au matumbo yao, au iliyogandamana na mifupa, hawezi kuitoa. Sasa inganda kwenye mfupa hawezi kuitoa, basi ile ndio umeweza kula. Kwa hivyo fikiria vile ile sheria ilivyokuwa ngumu walivyowekewa. Kwa nini yote haya? Dhalika jazainahum bibaghihim, tuliwalipa hivyo kwa sababu ya uasi wao, walikuwa waovu, ndio maana Allah akawapa sheria ngumu. Wa inna lasadiqun, na bila ya shaka sisi ndio wa kweli. Haya maneno tunawaambia ni kweli, hivi ndio tulivyofanya Mayahudi, wakawekewa sheria ngumu kweli kweli. Na wao walikuwa wajua hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Mtume Muhammad sallam ametumiliwa nini? Alhanifiyati samha, dini sahali nyepesi, ad-dinu yusr. Lakini pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na dini sahali nyepesi, kuna watu sasa wapita mipaka. Wapita mipaka bimaana mtu aweza kuacha swala kisha kuambia ad-dinu yusr bana, msitie watu uzito bana, kitaka taswala. Si huko baba, si huko, katika mipaka ya kisheria. Na hii dini ukiifuata kikweli, wallahi haina uzito wa aina yoyote. Wewe una uzito gani? Haina uzito wa aina yoyote kabisa. Kuanzia juu mpaka chini haina uzito wa aina yoyote. Na wewe chunguza, kuna hebu wapeni mfano hai. Kwa mfano, kuweka ndevu ni sunna ya Mtume Muhammad sallam ya wajibu kuweka ndevu. Mwenye kuweka ndevu hana taabu bwana, atafuti Ijumaa kinyozi, sio amnyoe hivi, amnyoe vile, hapo nikata vibaya kidogo hapo. Mara mwana mtu yatembea uso wake umkatika katika na vijembe, kuna nani? Wengine atumia mashine ya koroga koroga paka amekuwa mweusi hapa, wapata tabu wewe. Waacha tu, haziangushi. Ushamwona mtu atizingua ndevu paka yuanguka chini, kitu kingo kizito, hata nyepesi, hata hujui kama ziko, ziwache tu. Wacha tu wewe, hata usiwe na wasiwasi. Dini nyepesi bwana. Sasa wewe angalia yule ambaye afanye hivyo, ukimwambia bwana usifanye hivyo, mbona ufanye dini ngumu? Wewe ndio ufanye dini ngumu kwenda kwa vinyozi paka kwa rafiki yake kinyozi. Wewe ndao tu kirudi, wewe ndao kirudi, ulipa tu wewe ulipa. Sisi tuishi bure, ndevu zetu zakaa bure, hatulipi shilingi kwa kuziweka. Sasa aliyefanya dini ngumu ni nani hapa? Ni wewe ama sisi? Ukipima utajikuta wewe mwenye kunyoa wafanya dini ngumu. Kila siku uende urudi, wewe huchoki wewe? Sio kwenda kufanya shughuli zingine za maana. Chukulia mifano mingine, mifano mingi mingi tu katika safari. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ruhusa kupunguza swala raka 4 2. Tena waweza kuchanganya baina dhuhur na asri, maghrib na isha, akakufanyia wepesi. Wepesi kabisa, alhamdulillah. Tena waweza kuiswali mahali popote, waju'alat ila al-ard masjidan wa tahuran. Wakati wale walikuwa kabla yetu ni lazima manasara wafanye ibada zao wapi? Kwenye makanisa. Na Mayahudi lazima wafanye kwenye masinagogi, lazima. Kwa hiyo akienda yeye hana mahali pa kufanya ibada yake. Mimi na wewe alhamdulillah chini ya mti tu. Enda kwenye mti wa swali kule, huyo enda zako, alhamdulillah.
Na ukikosa maji pia tahur, mchanga bwana, watayammam. Hakuna umma yote kabla yetu waliopewa neema kama hizi. Hii ni hasa kwa ummati Muhammad. Ukizungumza hayo utamaliza hivi, utamaliza saa ngapi? Ule wepesi Allah aliuleta katika dini ya Allah mwingi tu, ingawa tusema ule wepesi katika mipaka ya kisheria. Qala dhalika jazainahum bibaghihim wa inna lasadiqun, ay as-sadiqu fi wa'dihi wa wa'idihi, aliyemkweli katika ahadi yake anapoahidi na katika makamio yake anapotoa makamio. Wa fi kulli ma yukhbiru bihi, na katika kila habari alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala za kweli. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fala raiba anna Allah ta'ala wa'ada al-muti'ina bi an yuthibahum, hakuna shaka kwa Allah amewaahidi wenye kutii atawalipa malipo mazuri. Wa wa'ada as-sa'ilina bi an yujibahum, na akawaahidi wenye kumuomba kuwa atawaitikia. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, wa huwa as-sadiqu alladhi la yukhlifu al-mi'ad, na Allah ndiye mkweli ambaye havunji ahadi zake. Qala Allah ta'ala wa'da Allahi haqqan wa man asdaqu min Allahi qila, ni nani mkweli zaidi katika mazungumzo kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna, yeye ndiye mkweli zaidi. Wa min athari al-iman bihadha al-ism, na katika athari ya kuamini jina hili, anna al-muhsina la yakhafu ladayhi subhanahu dhulman wala hadma, kuwa mwema haogopi kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala dhulma wala kupunjwa chochote, wala yakhafu bakhsan, wala haogopi kuwa atapunjwa, wala rahaqa, wala haogopi dhulma. Yote maana yake ni au an yadhi'a lahu mithqalu dharra, au pengine labda mfano wa mdudu chungu katika amali ya khair aliyofanya itapotea mbele ya Allah. La, wala usiwe na hofu juu ya hilo. Waman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu dhulman wala hadhma, usiogope dhulma mbele ya Allah wala hautapunjwa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah azza wa jalla wa'ada wa huwa as-sadiq bitawfiyatihi al-'amilina ujurahum, sababu Allah ameahidi na yeye ni mkweli katika ahadi yake, atawalipa wenye kutenda kwa yale matendo yao mema waliyofanya, atawalipa ajiri yao. Wa in kana mithqala dharratin jazahu biha wala yudhi'uha alayhi, bal yudha'ifu liman yasha'u wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Asema hata ikawa mfano mdudu chungu atamlipa, wala hampotezee mja ajiri yake, bali humlipa maradufu zaidi kwa yule anayemtaka, na humpa kutoka kwake yeye ajiri kubwa. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mara 10. Wa amma almusii'u fayujazihi bisayi'atin mithliha, ama mwenye kufanya makosa uovu atamlipa lile lile jambo la uovu peke yake, moja tu peke yake, hazidishi. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, lakini alivyozungumzia uovu, wa man jaa bisayi'ati fala yujza illa mithlaha, mwenye kufanya uovu hatolipwa isipokuwa mfano wake. Qala ويحطها عنه بالتوبة والندم والاستغفار والحسنات والمصائب, bali huenda Allah akamfutia lile ovu alilolifanya akitubia, akijuta, akileta istighfar, akifanya mema, innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at, akipatwa na mikosi, hata shauka yushakuha, mpaka mwiba ukimdunga, Allah subhanahu wa ta'ala amfutia katika madhambi yake. قال تعالى أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. Hao Allah subhanahu wa ta'ala azungumzia wema ndio watakao watakabalia bora yale walikuwa wakiyafanya, na atawasamehe madhambi yao na makosa yao katika watu wa peponi. Hii ni ahadi ya kweli aliyowaahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ilikuwa ni maana ya jina Al-Mu'min na kadhalika maana ya jina As-Sadiq. Insha Allah Taala tukikutana tena tuzungumzia jina Al-Ghani lillahi subhanahu wa ta'ala, kama jina ya Allah Al-Ghani tutazungumzia katika kikao.
Kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.